أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutufadhili kwa kuteremshia neema zake nyingi zikiwemo neema ya uhai, uzima, nguvu, wakati, na tukaweza kukutana katika wakati huu, sehemu hii tukufu, nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi, kwa lengo tukufu la kukumbushana na kusomeshana yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na mafanikio ya maisha yetu ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, katika darsa ya jana tuliendelea na tafsiri ya Suratul Infitar na tukaisoma aya ya 7 ya Suratul Infitar, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Tukasema kwamba baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuletea ile itabu yake, lawama zake kwetu sisi kwa kuita ya ayuhal insan, akatupa sifa ya ubinadamu kwanza, kisha akajisifu na yeye kwa sifa mbili, ma gharraka bi rabbika alkarim. Mambo haya yalitosha kumhisisha huyu mwanadamu aliyeitwa hapa kurudi kwa Mola wake na kuona thamani na ukubwa wa Mola wake na udhaifu wake yeye mwanadamu mbele ya Mola wake, kwa sababu kwanza akapewa sifa ya ubinadamu al-insan. Hakuwa hayawan, mnyama, wala mti wala jini wala chochote, lakini kaitwa al-insan. Na anapoitwa mtu insan, maana yake ana sifa ya ubinadamu inayokusanya, inayompa hadhi katika viumbe vingine vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah akajisifu kwa sifa ya Ar-Rabb, ambaye yeye Ar-Rabb sifa hii ina ndani yake inabeba sifa nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo hiyo sifa ya uumbaji, Ar-Rabb huwa al-Khaliq, sifa ya kumpa riziki, sifa ya kumhifadhi, sifa ya kumuongoza. Yote hayo yanapatikana katika Ar-Rabb. Lakini hivyo hivyo akajisifia kwamba Al-Karim, na tukaona Al-Karim ni nani? Ni yule ambaye anatoa bila sababu, anatoa kwa ziada, na watu wanaposhtakia haja zao kwa wengine anaghadhibika, halipendi jambo hilo. Kwa hiyo sifa hizi zilitosha kumtanabahisha huyu kiumbe aliyeitwa hapa al-insan, kumrejesha nyuma, aiangalie tena nafsi yake, yale anayofanya kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hapa kaleta lawama zake, ma gharraka bi rabbikal karim. Tukasema kwamba nini kilichompa uthubutu huyo mwanadamu afanye kinyume na yale ambayo alitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ayafanye. Unaweza akatoa majawabu mengi, labda jeuri yake ndio ilomfanya afanye hivyo, kiburi chake ndio kilichomfanya afanye hivyo, ujinga wake ndio ulomfanya afanye hivyo, shetani ndio ulomfanya afanye hivyo, nafsi ndio ilomfanya. Anaweza akapata majawabu mengi, lakini kama tulivyosema, sigha ya suali lilivyoulizwa halikuwa likitaka jawabu kutoka kwetu kwamba kitu fulani ndicho kilichomfanya huyu mwanadamu aegemee kwenye jambo hilo kwa sababu ya kutegemea hili jambo hili ambalo analo. Kwa hiyo sigha imekuja Kuondoa kila ihtimal ambayo itakuwa labda mwanadamu itampitikia atasema kwamba hichi ndio kinachonipa mimi jeuri na kinachonipa mimi uthubutu wa kumwasi Allah, kwamba labda mimi nina elimu zaidi, najua mambo wengine hawayajui, kwa hiyo kujua kwangu sana ndipo kuliponifanya mimi nithubutu kwenda kinyume na maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wengine wanaponiona mimi nakwenda kinyume wasinishangae, kwa sababu mimi najua zaidi kuliko wao, kuna kitu nakitegemea, nazijua njia, baadaye nitarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sigha imekuja kuondosha ihtimali ya aina yoyote, jawabu lolote ambalo utalijibu katika mambo yote utakayosema, kama ni dunia, kama ni mali, kama ni ujinga, kama ni nafsi, shetani, jeuri, kibri na vingine vyote hivyo vimekataliwa katika sigha ya suali ma gharraka bi rabbikal karim, kwa sababu chochote kitakachokuja utakalolijibu ni jibu ambalo litastaajabisha, kwa sababu wewe ni mu'min na unaamini kwamba kila kitu kiko katika milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakaposema kwamba mimi nimethubutu kufanya hivi kwa sababu ya elimu yangu, kwa hiyo itakuwa ni ujinga uliokuwa nao, sio elimu. Na atakaposema mwingine aliyekuwa kafir, mimi nafanya hivi kwa sababu ya mali yangu, labda kwake yeye itakuwa anagombezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukemewa kwamba hicho kinachomtia jeuri kiuhalisia sicho. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na yote, baada ya kusema kwa ujumla Rabbikal Karim, akabainisha baadhi ya mambo ambayo hayo yanamtosha huyu mwanadamu kuyaangalia ili arudi, kwa sababu khitab inamfikia mu'min na aliyekuwa sio mu'min. Mu'min huenda akaathirika kwa kujua kwamba Ar-Rabbul Karim, akaangalia ukarimu wa Mola wake, fadhila anazompa na kila kitu, pengine akaathirika akarudi akathibiti katika imani. Lakini wengine waliokuwa sio waumini, kwa sababu hawana akida hizo za kuamini kwamba kuna Mungu ana uwezo fulani, ana uwezo fulani, akajalia mambo yote kwamba ni nature anatokezea kama automatically tu, hayana mtu nyuma yake. Anaonyeshwa sasa kuangalia nafsi yake mwenyewe, asiangalie kiumbe kingine chochote katika huu ulimwengu, arudi kuiangalia nafsi yake ambayo ni wa karibu zaidi, bali al-insanu ala nafsihi basira. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha namna gani huyu mwanadamu huyu kafadhiliwa kwa sababu ya ukarimu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yake. Kwa hiyo Ar-Rabbul Karim huyu alladhi ni yule ambaye hakuna mwingine zaidi yake, hakuna mwingine asiyekuwa yeye. Khalaqaka fasawwaka fa'adalaka. Akataja mambo matatu: al-khalqu wat-taswiya wat-ta'dil. Vitu hivi vitatu vinaonyesha au vinamhisisha mwanadamu namna gani kafadhiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-khalq kama tulivyosema ni ijadi shay'in min adam, kukiweka kitu kutokana na kuwa kilikuwa hakipo kabisa, ukakiweka, ilikuwa hakipo mwana, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akakileta. Mwanadamu hivyo hivyo, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, umepita wakati mwanadamu alikuwa si kitu chochote kinachotajwa, hakuwa hata akijulikana kwamba fulani atakuja baada ya miaka miwili au baada ya mwaka au baada ya miezi, hakuwa shay'an madhkura. Lakini kwa sababu ya ukarimu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda huyu mwanadamu, akamuumba, akamleta. Kuumbwa kwake tu, wapi katoka mpaka sasa, safari yote ya uumbwaji mwanadamu mwenyewe akiangalia ataona namna gani yeye ni dhaifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namna gani Allah ana nguvu zaidi juu yake, na namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kamkirimu huyo mwanadamu na kumfadhili. Alivyoumbwa mwanadamu, Allah alitangaza kwa viumbe vyote, malaika, kwamba mimi nitamuumba mwanadamu bashar, nitakapomaliza kumuumba kila mmoja kati yenu nataka amsujudie. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, amri.
Sijida hii ni sijida ya tashrif. Mwanadamu akapewa sharaf na hadhi kwamba kiumbe ambacho la yaasuna Allah ma amarahum, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote. Malaika kila alichoamrishwa anakifanya, wakaamrishwa wamsujudie kiumbe mwanadamu, wakamsujudia. Mwanadamu huyu akapewa hadhi ya kuwa yeye ndio khalifa katika huu ulimwengu, anauendesha huu ulimwengu. Viumbe vyote vimewekwa pembeni, mwanadamu akachaguliwa yeye ndio usimamie huu ulimwengu kwa mujibu wa mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaletewa, akabainishiwa, kisha asimame katika mwongozo huo, ulimwengu wote utakuwa katika mwendeshaji au usimamizi wa mwanadamu, kiumbe huyu insani. Kwa hiyo kuumbwa kwake tu ni moja katika ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aiangalie mwanadamu safari yake ya kuumbwa tangu katoka mpaka kafikia hapo alipofikia. Uwepo wake tu katika ulimwengu ni moja katika ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasayansi wanaeleza kwamba zile sperm zinagombania yeye moja tu, lakini sperm zinakuwa maelfu, mmoja tu anaingia, ndio mimi na wewe na mwingine. Hatukuingia kwa nguvu zetu wala kwa ujuaji wetu wala kwa ujanja, bali ni kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni moja katika ukarimu. Ulivyoingia mwanadamu akapitishwa katika stage tofauti tofauti mpaka akakamilika, akawa kiumbe, akaitwa binadamu. Imeanza nutfa, alaqa, mudgha, idham, akavishwa nyama, kisha akaumbwa khalqan akhar, akapewa mambo yote, akili, moyo, fikra na wengine, akabandikwa, akatolewa mwanadamu amekamilika. Ni ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio nguvu yake wala ujanja wake. Lakini kuletwa tu haikutosha. Fasawaka. At-taswiya ni kujalia kila kilichopo katika mwili wa mwanadamu kuwa sehemu yake sahihi na kutekeleza wadhifa wake kama ulivyopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni taswiya, kutujalia kwamba macho yakawa mbele, masikio yakawa pembeni, miguu ikawa chini, mikono ikawa huku na huku. Ni taswiya yake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Kila kiungo kilipowekwa kimewekwa sehemu sahihi na kinatekeleza wadhifa uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia sahihi. Ingelikuwa tunakula kwa miguu, unyanyue tonge kwa mguu, sijui ungenyanyua vipi? Lakini umeumbwa mkono ambao unachukua na kurejesha na kupeleka na kushika na kuangusha na kufanya mengine. Taswiya. Kwa hiyo katutoa sehemu tuliyokuwa hatujulikani tuko wapi, al-khalq. Kisha baada ya kutuleta hakutuacha tu kama tumekuwa katika shepu tofauti tofauti, katuweka kwa sawa. Musawa ni mtu ambaye kaekwa na vitu ambavyo viko sehemu sahihi na vinatekeleza wadhifa wake kwa njia sahihi. Hajatosheka na hapo, faadala. At-ta'dil ni kumfanya mwanadamu huyu kiumbe hichi al-insan kuwa na balance katika mwenendo wake. Tukasema jana kwamba balance hii wafasiri wametafsiri kwamba huenda ikawa balance hii kwa kuwepo balance ya viungo, kwamba kaumbwa na miguu miwili anasimama sawa, kaumbwa na mikono miwili, kaumbwa hali ya kuwa vitu vyote vinaendana sawa, saizi ya kichwa ni sawa na uwezo wake wa kubeba, miguu saizi yake ni sawa sawa na uzito aliopewa juu. Hakuumbwa kwamba juu mkubwa alafu chini mduchu kama ujiti. Hakuumbwa ubavu mmoja mpana ubavu mmoja mwembamba. Kaumbwa katika hali ya kuwa yuko balance kabisa, muaddal. Wengine wakasema ta'dil ni kwamba kaumbwa kisha akapewa muongozo, ndio hichi kitabu cha Qur'an ambacho kitamfanya asiyumbe katika kuishi na kuendeleza wajibu wake wa kuwa khalifa katika ardhi. Kwa hiyo akaekewa kwamba hili linafaa kulifanya, hili halifai kulifanya. Na kila ambalo kaamrishwa mwanadamu basi kaamrishwa kwa ajili ya maslahi yake, na kila lilokatazwa kakatazwa kwa sababu ya maslahi yake. Atakapolifanya liloamrishwa linarudi maslahi yake kwa nafsi yake, na atakapofanya lile lilokatazwa madhara yake atarudi kwa nafsi yake. Taa yake au maasi yake Hayazidishi wala hayapunguzi katika utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ufalme wake na utajiri wake. Mwanadamu anapomtii Allah haina maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kitu, na anapomwasi haina maana kwamba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kunapungua kitu. Kwa hiyo yote anayoyafanya, akifanya taa anafanya kwa maslahi ya nafsi yake, na anapoasi anaasi na madhara yatarudi kwa nafsi yake. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Kwa hiyo at-ta'dil kwamba alipoletwa baada ya kuwa kashaumbwa kashawekwa sawa, akapewa na miongozo ambayo itamfanya asiyumbe katika kuendesha huu ulimwengu. Kachaguliwa, akaambiwa hili haram, hili halal, hili fanya, hili usifanye. Kaletewa na hukumu zote kupitia mitume na vitabu. Hakuletwa tu akashushwa kisha akaachwa mwenyewe atafute namna gani atafanya namna gani. Kwa hiyo kaletewa faadalak. Sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuyataja hayo matatu, pia ilikuwa ishatosha tayari mwanadamu mwenye hisia anahisi kwamba kweli hizi ni fadhila ambazo nimefadhiliwa pakubwa na sina nguvu yoyote ya mimi kufanya katika haya mambo matatu. Uwezo wote hana, hawezi kujiumba wala kuumba mwingine. Mwanadamu hawezi kujiumba yeye wala hawezi kumuumba mwingine. Hajachagua yeye kwamba vipi akae, mkono wangu wa kulia nataka uje kushoto na wa kushoto uje kulia, mimi sitaki jicho likae hapa. Hana khiari hiyo. Wala hakuna mwanadamu anayechagua namna gani aje hapa duniani, aumbwe vipi, awe vipi. Kwa hiyo haya yote ni ukarimu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake juu yetu. Sasa haya yote yalitosha kumrudisha mwanadamu kule aulizwe lile swala, ma gharraka bi rabbikal karim. Baada ya ufadhili wote huu tuliokufadhili, kuna jambo gani lililokupa uthubutu wa kufanya kinyume na yale aliyokuamrisha haya huyu aliyekufadhili yote haya? Baada ya fadhila zote hizi hurudishi ihsan kwa ihsan. Umefadhiliwa mazuri, unalipa mabaya. Kwa hiyo mambo haya yaliyokuwa yashatajiwa ilikuwa tayari mwanadamu katosheka. Lakini watu wa lugha wanasema pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapofanya tafsili baada al-ijmal, kwanza analeta kwa ujumla, ndio ile Rabbukal Karim ambayo imesheheni sifa zote zile, katuumba na nini, lakini baadaye akaleta tafsili. Tafsili maana yake kuchanganua zaidi. Tayari kataja kwa ujumla, maana yake ukimwambia mtu mimi nakufadhili au fulani namfadhili, tayari imeshatosha kuonyesha kwamba wewe kuna ihsani unaifanya kwa fulani. Lakini unapoanza kutaja zile fadhila unazomfadhili na ihsani, mmemjengea, mmemfanya hivi, mmemsomeshea, mmemfanya hivi, mmemfanya hivi, mmemfanya hivi, mmemfanya hivi, hii ni tafsiri baada ya ijmali. Inapokuja hivyo, mara nyingi wanasema inakuwa katika maudhi itab. Itab ni zile lawama anazozitoa mtu, na mara nyingi anayetajiwa hizo fadhila kwa tafsiri hizo ni kwa ajili ya kumhisisha na kumrejesha dhidi ya kosa lake alilolifanya huko nyuma, kwa sababu anapotajiwa mujmal huenda akawa asihisi na kufadhili, lakini inawezekana asihisi fadhila za namna gani, lakini ukimtajia yale mambo moja moja ambayo mambo yale yeye uwezo nayo hakuwa nao, jambo hili litamfanya kumhisisha huyu anayeambiwa haya mambo kwamba kweli mimi nakiri hapa nimefanya kosa, kweli fulani alikuwa anapaswa kupata heshima zake zote. Kwa hiyo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja na tafsil, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, vitatu. Na mwisho kabisa akammalizia kiumbe huyu mwanadamu katika kumbainishia huo ukarimu wake kwa aya wa kumwambia fi ayi suratin ma shaa rakabak, fi ayi suratin ma shaa rakabak. Hiyo ni aya ya 8 ambayo tutaisoma katika darsa ya leo, fi ayi suratin ma shaa rakabak. Kwenye kuitafsiri hii aya, wafasiri wanasema lazima wasimame katika baadhi ya Maneno yaliyokuja katika hii aya alafu unganishe na yaliyopita, utaipata picha kamili kuanzia itabu aliyoulizwa mwanadamu, ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Kwa hiyo fi ayi suratin ma shaa rakabak. Aya hii kuna tafsiri tofauti tofauti ambazo zinaweza kutafsirika na zote zinakubalika. Kwanza katika hiyo neno ayi, fi ayi, neno ayu katika lugha ya Kiarabu mara nyingi aghlab linatumika katika istifhamu. Istifhamu yani kuuliza, na inatumika kwa kuuliza kwa lengo la at-taajjub, kustaajabu. Ukitafsiri kwa Kiswahili unaweza ukasema labda kama unauliziwa uzuri ukasema uzuri ulioje wa jambo fulani. Kama unaulizia ukubwa ukasema ukubwa ulioje wa jambo fulani. Imekaa kama ni istifham, swala liloulizwa, lakini ndani yake kuna at-taajjub, kustaajabu. Taajjub hii inaonyesha ukamilifu wa kitu hicho kinachouliziwa, ukamilifu wake na ukubwa wake. Sio inafahamika? Huku kustaajabu, kuuliza hii ayu, inaonyesha kwamba hichi kinachouliziwa ndani yake kuna ukamilifu na utukufu na ukubwa ambao umemfanya huyu anayeuliza astaajabu. Sawa? Unaposema ukubwa ulioje au uzuri ulioje wa jambo fulani, hutarajii jawabu kwamba uzuri wake upo hivi na hivi na hivi, ukubwa wake upo hivi na hivi na hivi. Lakini hapa katika hii aya wafasiri wanasema haikuja katika lengo la njia ya swala, haikuwa ni suala yani, bali imekuja kwa ithbat. Ithbat maana yake hapo utaitafsiri kwa maana ukamilifu ulioje, ukubwa ulioje, utukufu ulioje, lakini sio swala. Fi ayi kuonyesha muntaha wa ukamilifu, mwisho wa ukamilifu wa hilo jambo. Si imefahamika? Ayu hapa fi ayi suratin haina maana ya swali kwamba katika sura gani kaumbwa, lakini ina maana ya kuonyesha ukamilifu, muntaha alkamal wal azama kwa hicho kitu kinachoelezewa. Fi ayi, katika mwisho wa uzuri, mwisho wa utukufu, mwisho wa ukubwa. Fi ayi suratin mashaa rakabak. Hapo katika sura pia wafasiri wanasema inaweza kuwa kuna sura za aina mbili, as-sura al-hissiyya na as-sura al-ma'nawiyya. Sura inayohisiwa ndio haya maumbile tunayoona ya nje dhahiriyan, na as-sura al-ma'nawiyya ni yale ya ndani ya mwanadamu, hisia zake, maumbile yake, mishipa ya ndani na vitu vingine, fikra zake, akili yake, yote. Kwa hiyo sura hapo, fi ayi sura, neno sura linatafsirika kwa tafsiri mbili, sura ya nje na sura ya ndani. Nimesema mwanadamu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Nasema ahsan taqwim maana yake ni vitu vitatu: kiwiliwili na hisia na akili. Hivi vitu vitatu, kuna mambo ya nje kiwiliwili, asura kharijia, na kuna mambo ya ndani, hisia za mwanadamu ambazo anazijua yeye mwenyewe na akili yake anajua mwenyewe nini kinazunguka katika kichwa chake. Sawa? Kwa fi ayi suratin, sura inayozungumziwa hapa wanasema wafasiri ni sura zote za aina mbili, sura ya nje ya kiwiliwili cha mwanadamu na sura ya ndani ya mwanadamu, ndani ya hisia zake na moyo wake na akili yake, vyote hayo fi ayi suratin, katika mwisho wa uzuri, katika mwisho wa ukubwa na utukufu wa maumbile. Sura, fi ayi sura, hapo unaweza kusema maumbile ya nje na maumbile ya ndani.
Tulivyoumbwa hivi, tuna miguu miwili, mikono, macho, kichwa, sikio na vingine. Maumbile haya tofauti na maumbile ya viumbe vingine tunavyoshuhudia, wanyama, ndege, wadudu, miti. Kwa hiyo Allah kalisifu kwamba hili umbile alilotuumba hili, ayu muntaha aljamal wa muntaha alazama wa muntaha alkamal, mwisho wa uzuri, mwisho wa utukufu na mwisho wa ukamilifu. Hivi tulivyoumbwa, sawaan maumbile ya nje na maumbile ya ndani. Fi ayi suratin, katika mwisho wa uzuri, mwisho wa utukufu, mwisho wa ukamilifu wa maumbile ya nje na ya ndani. Mashaa rakabak. Hapo katika mashaa rakabak, hivyo hivyo wafasiri wametoa kauli mbili. Wapo waliosema kwamba hiyo ma hiyo inaonekana hapo mashaa, hiyo neno ma ni ma mausula. Mausula ni ya kuunganisha umbile, unaweza kutafsiri kwa Kiswahili ambalo. Kisema fi ayi suratin ma, katika mwisho wa umbile, mwisho wa uzuri wa umbile ambalo ma. Wengine wakasema ma hii ni ma ina maana ya shartia, ina maana ya sharti. Ukisema ina maana ya sharti, ukisema utatafsiri fi ayi suratin ma shaa, ikiwa na maana ya sharti lazima lije jawabu la sharti, nitahitaja baadaye. Kwa hiyo ma hapo inaweza ikawa ni ma mausula au ma yenye maana ya sharti. Sasa nini maana ya ma shaa? Ukisema ma mausula maana yake ambayo ametaka, lakini ukisema shartia utakuwa una maana nyingine. Sasa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, ma shaa, ni matakwa yaliyofungamana na kitu gani? Matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka yeye yamefungamana na kitu gani? Yani anavyoamua yeye, kuna vitu gani ambavyo labda hivyo anavitizama alafu anaamua kwamba huyu ni mtengeneze katika sura hii. Wafasiri wanasema hapo mashaa maana yake irada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Irada ni kule kutaka kwake, na yeye akitaka kitu, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwenye irada wafasiri wanasema kuna vitu viwili vinaangaliwa. Kuna irada kwa hikma, alhikma shar'iyya, na kuna irada kuangalia hikma, alhikma alkauniyya au alqadariyya. Kuna vitu viwili. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka jambo lake kulifanya huwa anafanya bihikmatin qadariya au kauniya, au analifanya kwa alhikma ash-shar'iyya. Alhikma ash-shar'iyya ni yale yanayofungamana na sheria zake, kaleta sheria zake tunazijua sote. Alhikma alqadariya ni kwa yale yanayotokana na ujuzi wake na kudra zake na kadari yake ya elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala anavyomjua kiumbe wake. Sawa. Alhikma alqadariya ni kwa hikma ya kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alqadar ni ile elimu yake ya Allah subhanahu wa ta'ala anayemjua mwanadamu kwamba huyu mimi kwa ninavyomjua mimi akiwa katika haia hii na hii na hii itamfaa zaidi. Alhikma shar'iyya ni zile sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala, nimewaamrisha hawa wafunge, wasali, wahiji, watoe, wakarimu, wasihusudiane, nimewakataza wasifanyane choyo, wasilewe. Hizi ni hikam shar'iyya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzingatia haya mawili ndipo humuumba na kumtengeneza huyu kiumbe anaitwa insan, mwanadamu. Sawa.
Fi ayi suratin ma shaa. Mashia ni irada yake, matakwa yake, anavyotaka yeye. Lakini anavyotaka yeye huangalia alhikma shar'iyya na alhikma alqadariyya. Mie nimemuumba huyu awe katika shepu hii na nikampa hizi amri azitekeleze, ataweza kuzitekeleza. Nimemuumba katika shepu hii kwa sababu huyu akifika huko ulimwenguni atakuwa ni mtu wa aina fulani na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hichi umbile hili, haia hii, sura hii itamfaa. Sawa? Fi ayi suratin ma shaa. Kwa hiyo matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukadhania kwamba anafanya bila hikma yoyote yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiumbe wake mwanadamu, na yote anayompangia ni yale ambayo yana maslahi kwake yeye hichi kiumbe. Tatoa na mifano viwanda vinavyotengeneza bidhaa tofauti tofauti hutengeneza kwa mujibu wa muwasafati ambazo wanazitaka au kwa mujibu wa matumizi ya kile kitu. Utaambiwa hii ikipata maji inaharibika, lakini hii ni waterproof. Si inafahamika? Kwa hiyo huyu anayetengeneza, huyu anatengeneza kwa hikma zake na kwa ujuzi wake na kwa mujibu wa matumizi na utendaji wa kile kitu ambacho kimetengenezwa. Ukiambiwa hii haikai juani, maanake ukiiweka juani unaiharibu. Ukiambiwa hii iko haina neno, ukipata maji ilivyotengenezwa, kwa hiyo ukipata maji haitoharibika. Kuna hikma zimepita hapo kwa yule mtengenezaji, katengeneza kwa mujibu wa alivyosoma ile bidhaa inatumika wapi, nani ni mtumiaji, itatumika vipi, kisha akatoa na maelezo katika kile kibuku kile unapewa kwamba hii bidhaa hii ukitaka kuitumia kwa salama, tumia kwa namna hii, iwashe hivi, izime hivi, usifanye hivi, tumia hivi, inabandikwa hivi, inabanduliwa hivi. Kuna maelezo. Hivyo hivyo mwanadamu na yeye alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio muumbaji wa mwanadamu. Kwa hiyo alivyomuumba alikuwa anamjua zaidi huyu mwanadamu. Kwa hiyo kamuumba kwa mujibu wa alhikma shar'iyya na alhikma alqadariyya, kwamba huyu mwanadamu namuumba kwa namna hii kwa hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kipindi hicho mwanadamu hana mchango wa aina yoyote katika hilo wa kusema kwamba mimi sitaki kuumbwa hivi, nataka niumbwe namna fulani. Mimi bwana, mambo ya moyo usiniweke, nitatafuta mwenyewe mashine yangu nitaibandika, mambo yatakwenda. Hamna. Sawa? Kaumba kwa makadirio anayoyajua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa elimu yake na tathmini zake. Lau mwanadamu mwenyewe akiwekwa mbele akasomeshwa yanayojiri katika huyu kiwiliwili chake hivi sasa hapa tulivyokaa, anaweza akapigwa na mshangao namna gani haya mambo yanafanya kazi. Au angalia moyo wake ambao tangu alipozaliwa unafanya kazi mpaka sasa hivi bila kuzima wala kupumzika. Alafu atafute mashine iliyotengenezwa hapa ulimwenguni ambayo inafanya kazi kwa muda wa miaka masaa 24. Kama ni generator, kama ni engine, kama ni nini, mashine gani ipo on masaa 24 kwa muda wa miaka, haizimi, haigandi, haifanyi chochote. Kaitengeneza mwanadamu? Hamna. Lazima utambue inataka service, inataka sijui nini, inataka hivi, izimwe, ipumzishwe kidogo. Lakini moyo unapiga kwa namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia. Kisha moyo huo huo ndio unaokupa maisha ambayo wewe unakwenda mwenyewe. Akizima tu switch pale, akisema sasa basi mauti yamefika, huna tena ujanja. Kwa hiyo yeye ndiye aliyetaka kwa irada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hikma zake, alhikma shar'iyya na alhikma alqadariyya. Kwa maana hiyo mwanadamu hana upenyo wa aina yoyote wa kusema Kwamba mimi hii amri aliyoniletea Allah Subhanahu wa Ta'ala haiendani na mimi, au haya makatazo yaliyoleta haya, mimi naona kama hapa kidogo katubana uhuru wetu. Sawa, kwa sababu yeye siye anayejua nafsi yake zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kamuumba mashaa, alivyotaka yeye kwa irada ya hikma al-kadaria na sharia. Hana upenyo wa aina yoyote mwanadamu aseme kwamba mimi hapa napeleka rufaa, nakata rufaa, kwa nini nimeumbwa mfupi au mrefu au umepewa rangi hii ili kwa nipate rangi ya baba, rangi ya mama, rangi ya babu. Haya yote si kazi yako tena kiumbe wewe insan. Haya anayafanya mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakapoona kwamba huyu afanane na mjomba, atamfananisha na mjomba. Huyu afanane na ami, atamfananisha na ami. Afanane na baba na mama na kaka na dada. Hiyo ni kazi yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena wafasiri wakasema neno sura hapo, fi ayi suratin, ukiangalia hivyo hivyo imekuja nakira, haina alif na lam, kuonyesha kwamba kuna taaddud. Taaddud maana yake kuna wingi wa hilo jambo, hamna namna moja. Sawa, na tukijiangalia wenyewe wanadamu tunajiona tuko tofauti tofauti, kila mmoja akapewa sifa zake na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiwa pacha, hata ukizaa watoto pacha, utasema wamefanana sura, sijui wamefanya hivi. Ukikaa nao muda mwenyewe mzazi ukiulizwa unabagua vipi, basi na alama yangu. Mzazi akiulizwa watoto wao, unamjuaje? Sasa huyu kidogo ana alama huku, huyu kidogo nywele zake hivi, huyu kidogo jicho lake limekaa hivi. Kuna utofauti Allah Subhanahu wa Ta'ala kauweka kharijia na dakhilia. Hata ndani hisia za huyu tofauti na hisia za mwingine. Uwezo wa huyu unaweza kuwa uwezo tofauti na wa mwingine. Sasa hesabu sisi viumbe tuko wangapi? Insan tangu alipoanza kuumbwa Adam mpaka sasa. Alafu kila anayetoka anatoka na new, sijui ni picha au nini, anatoka na picha mpya. Japo utakuta mafanano, unaweza kusema kafanana na babake, kafanana na mamake kwa sura kwa mbali, lakini lazima kuna utofauti upo unaonyesha kwamba hapa kuna kitu tofauti na kitu kile kakiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake. Sawa, fi ayi suratin ma shaa rakabak. Rakabak maana yake inatokana na neno at-tarkib. Tarkib maana yake ni kuchukua vitu aina tofauti ukaviunganisha vikawa pamoja. Tarkib maana yake kuchukua vitu vilivyokuwa mbali mbali ukaviunganisha vikawa ni kitu kimoja. Umepachika hichi kwa huku, umepachika hivi, umepachika. Rakabak. Wafasiri wakajiuliza swala, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno rakabak, hajatumia neno mfano ja'alak, amekujalia, kakujalia tumekuwa katika sura hii. Wanasema ukisema rakabak tarkib, maana ndani yake kuna dalili tofauti tofauti. Dalili ya kwanza kwamba hicho kinachotengenezwa kuna umakini mkubwa ndani yake. Sawa, ya kwanza hicho kinachotengenezwa, kilichopachikwa, vilivyounganishwa, kuna umakini mkubwa ndani yake uliopita mpaka hicho kitu kikawa hivyo katika shepu iliyokuwa. Sawa. Pili, rakabak inaonyesha kwamba kuna uwiano wa hivyo vitu vilivyowekwa vikapachikwa baina yao. Uwiano maana yake nini? Maana yake vinaendana. Sawa. Vilivyopachikwa vikakusanywa, maana yake kuna uwiano, vimeendana. Uwiano huo ni uwiano ambao haumpi mwanadamu mwanya wa kusema kwamba labda mimi pua hapa ilipo haifai kuwepo, bora itoke kidogo sehemu yake ije sikio, alafu ipua nitaweka kwa huku kwa sababu sitaki kunusa harufu, Nataka nisikie kwanza kabla ya kunusa. Hamna. Na hata ukisema ukaifanyia operation uibandue hapo ibandike huku, ni kitu ambacho kitakuwa hakuna uwiano ndani yake. Japo kwa meza akasema inawezekana teknolojia, lakini hakuna uwiano. Kwa hiyo neno rakabak hapa ni munasib zaidi kuliko ja'alak, kwa sababu angesema ja'alak ingelikuwa hakuna zile hikma maalum alizoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala mekujalia. Kwa sababu gani? Nimeamua. Sawa, haionyeshi ule umakini wa hali ya juu na uwiano aliyouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitu, maumbile ya mwanadamu. Ukitaka kula chakula unakinusa, unapata harufu kwanza, unasema hii kizuri. Ili uthibitishe kizuri au kibaya, inabidi utume mkono ushike, alafu upeleke katika anayetoa maamuzi kama kitamu au kibaya, ulimi. Ukisema sasa tayari hichi kitamu unakitaka, unapeleka tena amri kwamba sasa mpe kazi meno achakue, ameze, apeleke huko, tumbo litamaliza kazi, itagawa kila kitu wenyewe huko, wala hujamweka mtu ndani kwenye tumbo kwamba wewe kazi yako kaa kwenye tumbo, ukija daka alafu angalia kama protein peleka huku, kama hamna. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka kazi hiyo inafanywa kwa irada yake na kwa utukufu wake na kwa maamuzi yake, bila wewe mwanadamu kuingilia. Kwa chochote utakachokigeuza katika kiwiliwili chako ukasema hichi mimi nitakifanya wakati umeamua sikifanye, hicho kitarudi na madhara kwako wewe. Kwa umetangaza vita kwa yule ambaye kakitengeneza hicho kitu. Umeambiwa, umewekewa sheria, hikma tashriia, tunakupa macho bwana mkubwa, lakini macho haya unatakiwa uyafumbe katika sehemu fulani na usiangalie mambo fulani. Utakapofanya kinyume na hapo, madhara utayapata tu, sawa kama utayajua madhara hayo au usiyajue. Sawa, umeambiwa usiangalie wanawake labda uchi, ukaangalia. Ukiangalia unapeleka athari katika vitu vingine ambavyo vilikuwa vinafanya kazi sio yake. Jana tulitaja mfano ule wa mzinifu. Wataalamu wenyewe wamethibitisha mfano ule kwamba mwanamke maumbile yake anapokutana na mwanamume kihalali kwa ndoa, unatoa ishara kwamba huyu ndiye mwenyewe anayemiliki eneo hili. Atakapokwenda kupeleka eneo lile kwa asiyekuwa mumewe, wanatoka wanajeshi, cells na enzymes na kitu gani vinashambulia aliyeingia aliyekuwa sio mwenyewe. Vikishambulia ndo anapeleka hayo maradhi, utaambiwa sijui kisonono, sijui kitu gani, sijui kitu gani nini, kwa sababu kapokea kipigo kutoka kwenye eneo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huku kuna mambo mwanadamu huenda asiyahisi, asiyajue. Unaniambia sikaribie zina wakati nafanya, namaliza, nakwisha, na starehe, nabadilisha huyu, nabadilisha yule, lakini system aliyowekea Allah Subhanahu wa Ta'ala inaharibika. Sura dakhilia unaiharibu, waweza kuwa usijue. Anaopeleka pombe akanywa ikambabua si maini, mafigo, system imeharibika na mambo mengi. Hata kula mali za mayatima mtu anaweza asihisi athari ya kula dhulma, anasikia tu yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira, nakula moto, naambia nakula moto wakati nashiba, unaambia nakula moto. Lakini ikiangaliwa hasa, bila shaka yoyote, yapo madhara anayapata katika kufanya vile katika mwili wake.
Kwa sababu nidhamu aliyewekewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimwekea kiumbe huyu, imetaka hivyo, imewekwa kwa umakini mkubwa. Rakabak, kakutengeneza wewe ukawa hivyo ulivyo. Na ukitengeneza kitu kinatengenezwa kwa umakini wa hali ya juu. Angalia hivi vitu tunavyovitengeneza tu wenyewe, vifaa hivi vitu tunavyotumia, ma TV mabegani, utaikuta skrubu ndogo au msumari mduchu, lakini una kazi yake unafanya, si ndivyo? Na pengine ukipotea tu ukiwa haonekani, mambo yote yanaharibika. Na mwanadamu hivyo hivyo kaekewa alivyoumbwa, asura alkharijia na sura dakhilia, fi ayi suratin ma shaa rakabak. Aya hii hivyo kwa fasiri akasema hii kwa kuwa imekuja katika mtiririko wa itab. Itab maana yake kutoa zile lawama, lakini ndani yake pia imebeba waid. Waid maana yake ni onyo. Kivipi? Au kumtahadharisha. Wanasema hiyo fi ayi suratin ma shaa rakabak, ikiwa ma ni ma inayobeba maana ya shartia, ya sharti, basi hapo ndani kuna tahdid na waid. Kivipi? Kwa hiyo itatafsirika katika sura ambayo fi ayi suratin ma shaa an yurakibaka rakabaka, katika sura ambayo shepu yoyote ambayo atataka yeye kukutengeneza atakutengeneza. Ikiwa ana uwezo huo, maana yake akitaka kukufanya uwe punda sasa hivi bila, yani useme kupwesa na kupwesua, hata kupwesa haifiki, unageuka kuwa punda. Lau angelitaka kukuumba kichwa chako kiko ubavuni, mkono wako uko juu, angetaka hivyo, anaweza. Fi ayi suratin ma shaa rakabak. Ikiwa ndo unajiona ndo kifua chako kinakupa jeuri na nini, na akitaka kugeuza kifua chako sasa kikawa mgongoni, mgongo ukaja mbele, anaweza. Kwa hiyo fi ayi suratin ma shaa rakabak, ikiwa ma ina maana ya sharti, basi ndani yake hapo kunapatikana waid. Ma gharraka bi rabbika alkarim, ni kitu gani kilichokupa uthubutu wewe wa kwenda kinyume na alivyokuamrisha yeye Mola wako mkarimu, hali ya kuwa Mola wako huyu fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika shepu yoyote akitaka kukuumba wewe anakutengeneza. Sasa mwenye uwezo kama huu, wewe una jeuri gani ya kumfanyia jeuri huyu mwenye uwezo huu? Ukamwambia, akikwambia bwana toka, ukasema mimi sitoki, usishike nashika, usifanye nafanya. Alafu huyo mtu unayemfanyia ukaidi huo, yeye hapo akiamua tu kukugeuza unageuka. Kuna jambo gani hasa linalokupa uthubutu wa kumfanyia jeuri hiyo? Simefahamika? Fi ayi suratin ma shaa rakabak. Huyu Rabbul Karim huyu, yeye anao uwezo huo, lakini kwa ukarimu wake kakutengeneza hivyo unavyojiona wewe kwamba mwanadamu mtu imekamilika, unakwenda unarudi, unasema, unaiba, unachukua, unazini, unakunywa, hivyo kakutengeneza yeye. Halafu yeye aliyokutengeneza ndo akakupa maelezo kwamba hala hili usifanye, hili fanya. Sasa kipi kinachokupa uthubutu wa kwenda kinyume na maelezo hayo? Tuchukue picha katika mustawa wa wanadamu wenyewe kwa wenyewe, sisi viumbe. Jalia kwamba wewe umemfadhili mtu, sawa, umemjengea nyumba nzuri tu ya kisasa, imekamilika, full furniture na kila kitu, kwa ufadhili wako, kwa pesa inayotoka mfukoni mwako. Umemwanzia tangu kiwanja umemgaia, ukamjengea foundation, ukamtia matofali na nyumba nzima imekamilika. Khalaqaka Fasawwaka fa'adalak. Halafu alipokuja katika ile nyumba ukamwambia, bwana, nimekutilia tiles hizi, lakini bwana usije ukapika kwa seredani hapa. Nimekuwekea jambo hili, usije ukalitia maji. Umeme kuna hichi na hichi na hichi, usifanye. Yeye kazi yake kuja kuhamia tu kwenye ile nyumba. Halafu unakuja siku nyingine unakuta watu wanapika ukumbini, kumejaa makaa, rangi imechunwa chunwa, kila kitu kimeharibiwa, mataa yamevunjwa vunjwa, kila kitu. Halafu unakuja unamwambia shekhe, vipi, mbona nyumba umeifanya hivi? Anakutolea jeuri wewe. Halafu nje huko akuseme kwa ubaya. Hebu chukua hii picha kama wewe mwanadamu tu, mtu kama huyu utampa khitabu gani? Utamwambia kitu gani mpaka moyo wako uridhike, ile dukuduku lako lilokaa katika moyo lilitoke? Utamwambia kitu gani? Utampa nasaha? Utamwambia bwana usifanye, mimi basi nitakutilia rangi basi. Nafikiri kila mmoja jawabu analijua mwenyewe. Pengine unaweza hata ukamhamisha katika hiyo nyumba, utamwambia bwana wewe hufadhiliki, toka. Inawezekana kwa sisi viumbe. Sasa vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Yeye khalaqak fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak, kakupa kila aina ya ukamilifu. Kisha baada ya ukamilifu huo akakupa na sharafu ya juu. Allah kaumba malaika, kaumba wanyama, katuumba na sisi wanadamu. Malaika kapewa akili, hakupewa shahwa, matamanio. Wanyama wamepewa shahwa, hawakupewa akili. Wamepewa matamanio, hawakupewa akili. Sisi tukapewa akili na matamanio, tujiendeshe wenyewe kwa wenyewe. Amana ile tulokubali kuibeba. Ukiifuata akili yako kupitia mwongozo wa kitabu na mitume, utakuwa bora kuliko malaika. Na ukiifuata matamanio yako ukaacha akili yako kufuata maelekezo na miongozo, utakuwa wa chini kuliko hata hao wanyama. Lakini hayo yote yanarudi kwa mwanadamu mwenyewe, wapi anachagua. Sawa? Lakini tayari kashapewa priority kwamba bwana huyu mimi kila kitu namkabidhi. Akiharibu ni kosa lake, akitengeneza nitampa na zawadi. Anataka nini tena mtu kama huyu? Na mwanadamu hivyo hivyo kaumbwa akapewa sharafu hii, akawa yeye ni khalifa katika ardhi, kabainishiwa sheria zote na maelekezo katika hii ardhi, kisha akapewa na ofa, ukilifuata nililokuamrisha hili nitakupa zaidi, ukifanya moja nitakupa 10 mpaka 700 mpaka 1000 na kusikuwa na hesabu. Ukinikosea nitakuachia kidogo na kosa lako hilo hilo kidogo, ukijirekebisha na kusamehe. Apewe kitu gani chingine mwanadamu huyu? Kwamba viumbe vyote vimewekwa chini ya khilafa yake, kisha hakuachiwa mwenyewe, tukapewa na miongozo hii, shika, fuata. Ukifanya hivi umewini, na ukifanya hivi umepotea, umefeli. Alafu chagua mwenyewe wapi unataka. Sasa mwanadamu ndio lile swala liloulizwa jana, Adam yeye ndio aliyokosea, mzee kauliza bana. Sasa kwa nini sisi huku tuadhibiwe kwa kosa lake yeye? Au sio? Kwa hivyo ukiangalia hizo yaliyotajwa hapo, khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak, unaona waziwazi namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu kwa huyo mwanadamu, na unaona waziwazi namna gani mwanadamu kafadhilishwa juu ya viumbe vingine vyote. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba sisi akatuleta katika huu ulimwengu, Katuleta kwa hikmatin qadariyatin na hikmatin shar'iyya, kwa hekima ya kujua kwake elimu yake kwetu sisi, na kwa hekima ya kuweka sheria kwetu sisi wanadamu. Kule kuumbwa tu mwanadamu ni kumpa sharaf, utukufu, kwamba alikuwa hayupo akawekwa kiumbe anayeitwa mwanadamu. Sasa jana tuliuliza swala hapa, kama katuumba akatuleta, alafu akaweka moto akaweka pepo, hili fanya hili usifanye, Adam alikatazwa usile akala, na Allah subhanahu wa ta'ala anayajua haya tangu mwanzo. Ndivyo Sheikh alivyoniuliza. Kwanza, al-khalqu, kuumba ni moja katika kubainisha ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-khalq, kuumba ni moja katika kubainisha ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye kuumba kwake kaumba viumbe tofauti, malaika, majini na vitu vingine, kisha akamuumba huyu mwanadamu. Alivyoumba viumbe vingine hakutangaza wala hakutoa tanabahisho kwa viumbe vingine kwamba nishakuumbeni malaika, sasa kesho namuumba jini, au kesho kutwa nitaumba mti, au hakutangaza. Lakini mwanadamu alivyoumbwa Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tangazo, wa qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hiyo tayari fil ardi kuna kitu kinaitwa ardhi, sawa? Kuna kitu kinaitwa ardhi ambapo baadaye Adam alishushwa katika ardhi hiyo, na Allah alitangaza kwamba atajalia katika ardhi khalifa kabla ya kumuumba. Alipomuumba akamjalia kuwa katika pepo, kisha akamuumbia na mwenzake, khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kisha lihikmatin shar'iyyatin wa lihikmatin qadariyatin Allah subhanahu wa ta'ala akatoa lile katazo, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kaeni mumu mmeneemeke na hizi neema, lakini msije mkaukaribia mti huu. Mkiukaribia wakapewa na natija, mtakuwa katika waliodhulumu, mfanya dhulma, mtakuwa katika madhalim. Lakini ukumbuke kwamba mwanadamu alivyoumbwa, alivyotangaziwa kwamba watu msujudie, kuna kiumbe kilikataa kumsujudia, Iblis. Na alivyoulizwa sababu ya kukataa kwake akasema, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi bwana simsujudii huyu kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Mimi umeniumba kwa moto, huyu umemuumba kwa udongo mchafu tu, tin. Ukiangalia moto na udongo mchafu, moto unatisha. Lakini hakutosheka na hapo, akachukua ahadi, akatangazia kwanza, akamuomba Allah kwamba andhirni ila yaumi yub'athun, nipe muhla kidogo, niachie, usije ukaniua mpaka siku hiyo ya mwisho hiyo, ndo mimi tena uchukue roho yangu. Tukikuachia utafanya kazi gani? Akatoa ahadi pale, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, mimi nitawakalia hawa katika njia yako iliyonyooka. Sasa mpaka hapo tunakwenda sasa. Kwa hiyo Adam alivyopewa katazo lile, yeye kama yeye kiumbe angeweza kulitekeleza katazo lile, lakini kuna kiumbe chingine kilikataa ahadi ya kumpotosha. Kwa hiyo kuna ushindani hapa, lakini tunarudi pale pale, kuna alhikma alqadariya na alhikma alshar'iyya. Tangazo lilitoka kwamba huyu mimi namjalia katika ardhi tangu mwanzo, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lakini Allah kataka lihikmatin shar'iyyatin wa qadariyatin, kataka iwepo sababu ya kumpeleka huyu katika hiyo ardhi kuwa ni khalifa. Sababu ni kitu gani? Yupo kiumbe ambaye huyu kachukua ahadi aenda kinyume, Na yupo kiumbe mwingine ambaye kapewa maelezo na aliyemuumba, la taqraba hadhihi shajara. Kwa hiyo kuna nguvu mbili hapa, lihikmatin shar'iyyatin wa qadariyatin. Allah kataka iwepo sababu iliyopelekea washuke hawa watu katika ardhi, na alipolifanya lile kosa Allah akasema lam najid lahu azma, hakuwa kaazimia kwamba umeniambia sikaribie ndo nakaribia, haikuwa hivyo, lakini alizidiwa na ghurur za huyu kiumbe mwingine. Baada ya kosa lile Allah alimpa maneno, fatalaqa Adam min rabbihi kalimati fataba alayhi, akashushwa katika ardhi, akapewa na miongozo ile kwamba hii ukifanya utakuwa bora kuliko hata malaika, na hii ukifanya utakuwa chini zaidi kuliko hata wanyama, nenda kafanya. Kwa hiyo tukaletwa katika huu ulimwengu hali ya kuwa tuna priority hiyo kwamba sisi tunachagua wenyewe. Unataka pepo, fata mwongozo wangu. Unataka moto, hutaki pepo, mfuate yule aliyotoa ahadi yule, la qudanna lahum siratakal mustaqim. Shekhe akauliza, kwanza ifahamike kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kutuleta hapa, katuleta kwa maslahi yetu sisi. Yeye hana haja ya kutoka kwetu sisi. Hata hivyo aliposema kwamba ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, haina maana kwamba yeye ana shida sana na ibada zetu sisi, kwamba tusipomwabudu yeye atadhurika na tukimwabudu atanufaika. La, hayo yote ni kwa maslahi yetu sisi viumbe, lihikmatin shar'iyyatin wa qadariyya. Sawa. Kwa hiyo kuletwa kwetu sisi hapa hakutuleta Allah kwamba akatuleta maksudi ili apate sababu ya kutuadhibu. Kuadhibiwa utachagua mwenyewe kiumbe, sawa. Lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe hakuwa na lengo hilo kwamba mimi nawapeleka maksudi na watafuta wale watakaofanya unyambi wale ndio niwatie adabu. Sawa. Kwa hiyo al-gharad al-am, lengo kuu la kuumbwa sisi sio kwamba Allah atuchague kwamba natafuta fulani nikawaadhibu. Hana shida na sisi, bali sisi ndio wenye shida na yeye. Swala lako la kuuliza kwamba lugha gani ilikuwa ikitumika, Allah subhanahu wa ta'ala kila mtume kampa mwongozo wake, maelezo, na hayo maelezo Allah subhanahu wa ta'ala anayajalia kuendana na mtume mwenyewe na sehemu yenyewe anayopelekewa. Sawa. Kwa hiyo sio kwamba yote yalikuwa ni maneno ya Kiarabu, kwamba wote yalikuwa ni maneno ya Kiarabu. Kwa mujibu wa lugha ya sehemu ile na mtume mwenyewe na wale watu. Kipindi inateremshwa Qur'ani, Waarabu walikuwa wakijifakharisha na fasaha na balagha ya lugha yao, na ni uhalisia, ni lugha yenye fasaha na balagha ya hali ya juu. Lakini hakuna mtaalamu yoyote wa lugha ya Kiarabu afike atakapofikia, ma PhD na maprofesa na madegani yote, akafanya mfano wa aya, mfano wa aya iliyokuja katika Kiarabu katika Qur'an, japo kuwa ataweza kuichambua kama wanavyochambua sasa, lakini lau angeambiwa yeye aelezee, asingeweza kuelezea kama alivyoelezea Qur'an. Na Qur'an yenyewe majimjengeko wake ni moja katika miujiza ya kuwafanya hao wanaopelekewa hii risala waamini kwamba hichi kitu si cha kawaida, kwa sababu wao wenyewe pamoja na fasaha yao na balagha yao wameshindwa kuja kufahamu, wanaweza kuchambua, wameweza, wanafika mpaka kwenye makusudio, lakini wao wameshindwa kuleta mfano wa aya, sio sura, aya moja tu, kwamba hii imesemwa hivi, imetumika neno hili badala ya neno hili, imetangulizwa herufi hii badala ya herufi hii. Hamna atakayetokezea mpaka kitasimama kiyama, hamna. Kwa hiyo kuletwa katika lugha ya Kiarabu ni kuthibitisha miujiza ya hichi kitabu, miujiza yake. Allah subhanahu wa ta'ala kaijalia hii lugha peke yake ni muujiza. Utakapoisoma ukaichanganua ukaifafanua, utaona kweli hapa hichi kitu, maana neno moja kama walivyosema linataja madhi, Hadhir, mustakbal, ambalo mwanadamu akiambiwa aelezee kama hivyo atashindwa. Mimi na wewe tungeambiwa tuiandike hii au haya maelezo yaliyokuwa muhimu tuelezee, nafikiri msahafu ungekuwa kama sijui kitu gani, kwa sababu ungetoa story refu ukielezea visa, akenda akarudi akakutana naye. Lakini Qur'an kwa mujibu inavyoelezea kile kisa unakifahamu mwanzo mpaka mwisho na details zote kwa neno moja au herufi au herufi mbili. Kwa hiyo kuja kwa lugha ya Kiarabu ni moja katika miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuthibitisha uhakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na usahihi wa hii dini ya Kiislamu. Na hao wenyewe waliokuwa sio Arabu, makafiri, wanakisoma sasa hivi hichi kitabu Qur'an al-Karim kwa nguvu zote, lakini kusoma kwao wanasoma kwa lengo la kutaka kutafuta kasoro, lakini wanagonga ukuta, baadaye wanajikuta wao wenyewe sasa wanatumbukia katika ule uhalisia na kukiri kwamba hii kweli aliyesema hii maneno si profesa wa kawaida. Sawa. Kwa hiyo mitume mingine nao walikuwa na vitabu vyao na maelekezo yao kwa mujibu wa taratibu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na hikma zake alizozitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka anta rabb wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.